Kiukweli mapenzi yake ya Mungu, mapenzi yavuliwe kofia. Yaani sikutegemea kama Hamisa anaweza kuslim kuikana Simba, ile Simba aliyokuwa nayo na Manara anazuka naye kila mahali, akaslim akaenda kisa Aziz Ki. Jamani, I say imenishangaza kwa kweli.
Aziz Ki mtu wa maana.
Mimi naipenda cup ya Aziz Ki pamoja na Hamisa.
Naam.
Kiukweli mimi naipenda sana. Lakini haikutakiwa kufika mpaka kuslim kwa sababu Hamisa hatuelewi kama atadumu na Aziz Ki akiachwa na shatukana Simba. Kwa hiyo kiukweli mimi imenishangaza kweli Hamisa kuhama timu. Kwani anahama timu kisa mapenzi? Mapenzi yanaisha. Aziz Ki yule mwaka unaokuja msimu ujao hawezi akacheza tena Yanga, ataondoka.
Akiondoka na yeye mapenzi.
Akiondoka na wewe mapenzi yenu najua yataisha. Atakuwa kama Kevin tena. Mapenzi ya mbali hayadumu, hayakai muda mrefu, anaachana.
Kuna wakati anavaa jezi pale kama vile alikuwa na sita hivi.
Kama alikuwa na sita elfu mpaka Aziz Ki akamvuta hivi akamwambia tulia, uvae jezi. Ndio hivyo, sijui makubaliano nayo. Japo kuna watu wanasema behind the scene kwamba Aziz Ki sio ndo mhusika wa Hamisa, kuna tajiri au ya Yanga ndo rais wa Yanga sijui yuko na Aziz Ki, lakini mimi nasema yuko na Hamisa. Nasema sio kweli. Hamisa yuko na Aziz Ki. Ile ni kapo jamani, anaonyesha pika pakua. Hakuna mwanaume kama mwenye age kama ya Aziz Ki anaweza kubali kuwa kivuli eti mi uwe kivuli tu kweli.
Cha mtu mwingine.
Hamisa yule unakaa naye karibu, unakaa naye unamwacha eti unamwachaje?
Mtu mkali kama yule.
Hebu bwana acheni masiara. Hamnaga wanaume wa hivyo bwana.
Kwamba
Hamisa yuko na Aziz Ki na sio mtu mwingine kama wanavyosema Engineer Hersi, sio kweli. Alafu Engineer Hersi ni mtu ana familia yake, ana heshima, sio mtu wa matukio kikweli. Umuoni kwenye jamii anakiwa na image mbaya. Kwa hiyo kapo tunayoishabikia sasa hivi ni Hamisa na Aziz Ki, wasitutoe mchezoni.
Wasijaribu kusema kwamba sio kweli. Kuna ile ambalo mashabiki wanasema kwamba ile haikustahili kuwa pale. Yaani ile kuvalishana jezi sijui Hamisa, yaani pale sio mahala sahihi ya wao kufanya yale mambo ambayo wamefanya.
Kiukweli mimi nasema kwenye mambo ya sherehe yale kuna vitu lazima ufanye viweke historia, vitrendi, show yenu itrendi. Kwa hiyo sikuona ubaya wa wao kuvalishana pale. Mbona Mo Dewji kamtambulisha familia, dada yake, sijui mama yake mdogo, sijui baba yake mkubwa, mama mkwe, mbona katambulisha? Kwani ilikuwa inafaa kutambulisha pale?
Hadi mama mkwe.
Kwani ilikuwa inafaa kutambulisha pale? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mkifanya show inakuwa trending. Unaona sasa hivi tunazungumzia ni kwa sababu Aziz Ki amemvalisha jezi. Ni kitu kizuri na mimi na support kwa sababu mimi ni mtu wa matukio.
Ni mtu?
Wa matukio.
Kuna watu wanasema kwamba Yanga jana walijaza uwanja huku uwanja mkubwa pamoja na uwanja wa Uhuru ule mdogo. Wanasema kwamba waliingiza watu bure. Ile hawakuwa full house kweli, yani ujanja janja zilifanyika, watu bure waliingia.
Ni kiukweli kwenye suala la biashara ukisema watu wameingia bure afu watu wanatakiwa kuuza tiketi, sidhani kama ni kweli. Hata Simba ilikuwa inasemekana hivyo kwamba hawajauza tiketi zote, ilikuwa sio full house, full house ya mchongo, lakini timu zote zimejaza uwanja na wameuza tiketi. Yaani hamna mtu ambaye anaweza akasema akaanza kuponda eti oh Yanga hawajajaza uwanja. Hiyo kikweli yani inakuwa sio fact. Njoo na fact kwenye mambo ya michezo unapokuja, njoo na fact. Fact ya kusema hawajajaza uwanja huo ni uongo. Wote wamejaza uwanja, watu 60,000 wameingia, na Yanga kidogo walikuwa na TV kwenye ile uwanja mdogo na watu wamekaa wameangalia kwenye screen, waliokosa nafasi ya kuingia uwanjani. Sasa unasemaje tena ni kwamba kule ndani wameingia bure na kule kwenye uwanja mdogo wameingia kina nani?
Ndio hapo sasa.
Wale ndio wameachiwa bure, wamekiwa screen, na ni idea nzuri kwa sababu kuna Simba nao kuna watu wengi walikuwa nje.
Yes.
Wale watu wa nje unawasaidiaje? Unaweka sehemu wanaangalia.
Au ndo waende pale sehemu za karibu karibu wakaangalie kwenye TV.
Kwenye TV hainogi. Yaani mtu akiwa pale uwanjani anaangalia big screen kidogo inakuwa kuna hamasa fulani hivi ana enjoy, kuna kiburudani fulani hivi unakipata.
Wakiwa na semaji lao. Semaji maana alibaki kule, sasa sijamuona kwenye utambulisho, hatujamuona kwenye chochote, alikuwa kule. Yaani kweli alistahili kibinadamu kuwa kule au?
Jamani, hakuna kitu kinaniuma sasa hivi na kinanikwaza kama maisha ya Ally Kamwe. Yaani Ally Kamwe anaishi kama digidigi, yani haeleweki niko kazini ama siko. Unakumbuka mpaka aliposti ile post kwamba anataka ajiuzulu. Ni kwamba kwa yanayoendelea huku chini chini kuna vitu ambavyo vinamfukuta, lakini kuvitoa kwenye hadhara hawezi. Ila kuna vitu vinafukuta. Kwenye swala la Yanga Day kutomuona Ally Kamwe kama mashabiki nimeumia sana. Amefanya hamasa, ameenda Temeke anahamasisha tufanye usafi. Uwanja ule kujaa ni nguvu ya Ally Kamwe. Tunakumbuka kipindi cha wanafanya hamasa Wiki ya wananchi, Haji Manara yuko busy tu na Zailisa. Lakini siku ya hitimisho ya siku yenyewe ya tukio, eti yuko pale anapewa mic anatambulisha wachezaji.
Yeye ndio kila kitu.
Yeye ndio kila kitu. Hey, nikasema jamani, hivi kweli hao Yanga wameamua kujenga kwa vijana?
Mbona Ally Kamwe anazurura zurura tu nje, ana jezi yake.
Nimemuona yani hana furaha. Yani sasa hivi toka Haji Manara amerudi kwenye kiti chake hana furaha. Alafu sijajua kwa nini Haji Manara angepewa kitengo kingine, sababu Haji Manara ni mtu mzima kwa Ally Kamwe, sio mdogo. Yani angewaachia vijana kina Privadinho, kina Ally Kamwe walikuwa wameshatengeneza Yanga kwenye position nzuri. Kwa nini anataka kurudi? Umekaa miaka miwili benchi, unataka tena kurudi, unataka nafasi tena ile ile.
Ndio anasema yeye ndio, kuna siku alisema nitajaza. Yaani sio tutajaza, atajaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kule kwamba ni yeye peke yake.
Atajaza. Amefanya, yaani mniambia Haji Manara amefanya hamasa gani ya kujaza uwanja?
Kaenda kwenye TV, ameenda TV mbalimbali, kaenda Wasafi, kaenda TV3.
Jamani, kuna mtu ameenda kwa wananchi. Wewe umeenda kwa TV tunakusikia tu kwenye redio. Kuna mtu ameenda kwa wananchi, amewakusanya wananchi, wameenda hospitalini wamefanya bure. Sio wanalipwa, wameenda wamefanya usafi, wamefagia, watu wanazunguka na mafagio kama wanawake wameenda.
Wameenda Mbagala.
Wewe hapo umekuja tu ambaye tumeenda Wasafi. Hi?
Kaenda kutangaza.
Hapana, yani ile sio promo. Hata Ally Kamwe alikuwa anaweza kufanya vile, kwenda Wasafi, akaenda Crown, akaenda wapi. Lakini ile sio promo. Promo aliyopiga Ally Kamwe ndo promo ambayo inahitajika. Mtu unahitajika wewe ukiwa sehemu fulani ujihusishe kwenye jamii. Yeye yuko busy na Zailisa, yuko busy na wapi, afu inakuwaje anapewa thamani kuliko Ally Kamwe? Kuna nini kiko behind this kwenye hii Yanga hapa? Yaani Yanga siwaelewi. Mwanahabari wao, msemaji wao ni nani?
Si Ally Kamwe?
Ni Ally Kamwe, mbona hatujamuona hata akitajwa? Yaani ameujaza ule uwanja watu 60,000, lakini hata hakutajwa. Jamani, Ally Kamwe popote ulipo simama au zunguka.
Alikuwa kule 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 nje.
Hiyo sio shukrani. Hiyo tunasema shukrani ya punda ni mateke. Ndio hiyo hapo.
Kwa atendewi haki Ally Kamwe.
Atendewe haki kikweli. Yaani imeniuma sana kwa Ally Kamwe kufanyiwa kama kitendo alichofanyiwa, kwa sababu Yanga ilikuwa haina umuhimu wa kumpa kipaza sauti Maulidi Kitenge.
Eti.
Eji yao zile pale watafutiwe vitu vingine wafanye. Wawaachie kina Privadinho, wawaachie kina Ally Kamwe.
Lakini kwa miaka yote ambayo toka Ally Kamwe ameingia katika nafasi yake hakuwahi kushika kipaza pale.
Hakuwahi kushika kipaza, lakini alitakiwa apewe hata heshima, hata ya kutajwa jina lake pale uwanjani.
Okay.
Sijasikia mimi, sijasikia sehemu clip nasema Ally Kamwe. Yaani yuko kama anaishabikia Yanga, kama yupo hayupo. Ilikuwa kuna uwezekano hata angeitwa pale mbele, au kama hawezi kuongea, hawezi kuchukua kipaza kupiga kelele, basi ilikuwa kuna namna tu yoyote wangempa heshima yake.
Wanamkosea.
Wamemkosea kwa kweli, wamuombe msamaha.
Kuna wamesajili Yanga, wamesajili Simba. Wewe shabiki wa Simba tunakufahamu na jamii nzima inakufahamu hivyo. Kwa vikosi hivi, na umeangalia mpira wa Simba juzi, tumeangalia mpira wa Yanga jana. Unampa nani nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri tarehe 8?
Kiukweli mimi Yanga bado sasa hivi naiogopa. Sio kwamba nimewakatia tamaa, hapana, bado Yanga naiogopa. Simba wana watu wazuri, wamesajili vizuri, lakini mpaka tuone kwenye ligi itakuwaje.
Umeona lakini
Hiyo mechi moja huwezi kumjaji mchezaji kwa kweli, ngumu sana kumjaji mchezaji kwa mechi moja. Tuache kwanza tarehe 8 wakutane.
alafu
Alafu tutajua sasa, tutaanza kuangalia hapa kuna mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
unaogopa.
Hata msimu uliopita Simba walisajili lakini wameishia namba 3. Msimu huu wamesajili, umeona magoli kidogo walioshinda kwenye siku ya Simba Day, kidogo kile anaweza kusema hapa kuna vitu.
Lakini kama wanacheza na timu ambayo watu wanasema haikuwa kipimo chao sahihi.
Hapana, iko kipimo cha si mshindi wa pili huko kwa Rwanda. Ikiwa kipimo sahihi Yanga hapa kwetu Simba, Yanga mshindi wa kwanza, Simba mshindi wa tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni yuko juu yake. Ukisema sio kipimo chake kikweli hapo utakuwa unaongopa. Huyu Red Arrows alikuwa mshindi wa kwanza kwao, lakini kaja huku kakandwa na Yanga mshindi wa kwanza. Kwa hiyo ni mpira.
Kwa magumashi wanasema hivyo.
Ile penalti kiukweli
Hata red card ambayo kapewa
kapewa, yani ile kiukweli Yanga pale tayari walikuwa washaanza kupumulia mashine. Sasa sijui vibasha vimepita.
kwa refa.
Yaani yule kipa hao alikuwa kila kikipigwa yuko kachukua, kila kikifanywa hivi yuko kachukua. Aziz Ki jana hajaonekana wala hajafanya nini, lakini hajashinda, lakini alikuwa anacheza vizuri.
Walitamani kushinda.
Nasema Mudathiri haya asingeingia ingekuwaje? Singekuwa moja moja ina penalti yao ya kupewa.
Na ulitamani iwe hivyo.
Nitamani iwe hivyo.
Tukiangalia Chama, tumuongelee Chama kidogo. Watu wanasema kama vile eti Kachangamka zaidi.
Hapana, sasa amefanya kitu gani? Kikosi cha kwanza amepewa thamani ya Chama, amepewa Baleke. Kwamba tunataka tuone matokeo. Wale kuwekwa hapo vile wamewekwa makusudi, tuone matokeo. Maana ile ni combination yao ya si aliyotoka nao Simba. Lakini hamna walichokifanya.
Ni ujinga.
Ni ujinga tu, wasingewekwa.
Wasingewekwa.
Wasingewekwa. Yaani mimi nataka kama wana nani Chama wamweke na wachezaji walioko Yanga, ataweza kaonekana. Na Baleke naye yuko na wachezaji Yanga, wasiwaweke wawili wale wanaonekana kama wametoka Simba, na combination yake ni ile ile ya Baleke ya kukosa nafasi. Yaani nafasi unakuta 13. Moja kuweka kwenye kamba shughuli.
Kwa hiyo umepigwa.
Pale ile combination waitoe, waivunje, watafute jinsi ya kuwachanganya changanya.
Lakini si wachezaji wazuri.
Ni wachezaji wazuri.
Msimu huu narudia tena, Yanga Simba, nani anachukua hapo? Tumalize na hiyo.
Aisee, mimi naomba kwanza ligi ianze.
Alafu ndio utaongea. Acha uoga.
Hapa kuongea kwamba Simba inachukua. Mimi sitaki kuongea kitu ambacho sijaona. Kikweli hapo nitakuwa naongopa. Sio mimi siweki ushabiki sana. Mimi naomba kwanza nione uchezaji wa Simba, nione uchezaji wa Yanga. Wakutane, alafu ligi ianze, Yanga ikutane na timu zingine na Simba ikutane na timu zingine, tuone matokeo yanakuwaje, ndio nitaweza kusema bwana kwa dalili hii kwa mechi 3 4 5 nilizoona, Yanga bingwa au Simba bingwa.
Mimi nikushukuru sana.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.